Hekaluni akifukiza uvumba, mara malaika kamtokea Zekaria, kamwambia ombi lako limejibiwa na utapata mwana jina Yohana.
Na yeye atawageuza wengi, hatanywa mvinyo
wala chochote cha kulevya, maana Roho wangu atawa naye kwa kutoamini akawa bubu yeye Zekaria. Akiwa hekaluni akifukiza uvumba, mara malaika kamtokea Zekaria, kamwambia ombi lako limejibiwa na utapata mwana jina Yohana.
Na yeye atawageuza wengi, hatanywa mvinyo
wala chochote cha kulevya, maana Roho wangu atawa naye kwa kutoamini akawa bubu yeye Zekaria. Wakati mwingine Bwana hutufanyia mambo ya ajabu, twashindwa kuamini, twasahau yeye ni muumbaji muweza yote. Kwa kila jambo tujifunze kumshukuru yeye, maana hufanya yote kwa ukamilifu wake. Umbali huu tumefika, yeye ni Ebeneza. Wakati mwingine Bwana hutufanyia mambo ya ajabu, twashindwa kuamini, twasahau yeye ni muumbaji muweza yote. Kwa kila jambo tujifunze kumshukuru yeye, maana hufanya yote kwa ukamilifu wake. Umbali huu tumefika, yeye ni Ebeneza.
Baada ya miezi 9 kajifungua mwana wa kiume.
Zekaria kafunguka mdomo, kasema jina lake Yohana.
Shangwe vifijo vikasikika kote, wakimsifu Mesaya, wakisema ahadi yake Bwana kweli nayo imetimia. Ahadi yake Bwana kweli lazima itimie.
Miezi 9 kajifungua mwana wa kiume.
Zekaria kafunguka mdomo, kasema jina lake Yohana.
Shangwe vifijo vikasikika kote, wakimsifu Mesaya, wakisema ahadi yake Bwana kweli nayo imetimia. Ahadi yake Bwana kweli lazima itimie. Wakati mwingine Bwana hutufanyia mambo ya ajabu, twashindwa kuamini, twasahau yeye ni muumbaji muweza yote. Kwa kila jambo tujifunze kumshukuru yeye, maana hufanya yote kwa ukamilifu wake. Umbali huu tumefika, yeye ni Ebeneza. Wakati mwingine Bwana hutufanyia mambo ya ajabu, twashindwa kuamini, twasahau yeye ni muumbaji muweza yote. Kwa kila jambo tujifunze kumshukuru yeye, maana hufanya yote kwa ukamilifu wake. Umbali huu tumefika, yeye ni Ebeneza. Wakati mwingine Bwana hutufanyia mambo ya ajabu, twashindwa kuamini, twasahau yeye ni muumbaji muweza yote. Kwa kila jambo tujifunze kumshukuru yeye, maana hufanya yote kwa ukamilifu wake. Umbali huu tumefika, yeye ni Ebeneza. Wakati mwingine Bwana hutufanyia mambo ya ajabu, twashindwa kuamini, twasahau yeye ni muumbaji muweza yote. Kwa kila jambo tujifunze kumshukuru yeye, maana hufanya yote kwa ukamilifu wake. Umbali huu tumefika.